Okay, neno la Bwana linasema hivi: kila andiko ni pumzi ya Mungu, lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao, na kwa kuwaongoza na kwa kuwaadabisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema. Tuombe. Mungu leo hai, ni wakati mwingine ambao tuko mezani mwako, tunahitaji kujifunza. Basi tujalie kuelewa na maandiko. Yule aliyoketi pale, mtumishi wako ambaye umempa fursa ya kusikiliza ujumbe huu, na kusihi Bwana ukambariki, lakini pia Roho wako Mtakatifu ambaye ni mwalimu akapate kumfundisha, lakini pia umenipa kibali hichi cha kusema nao, basi nahitaji Roho wako Mtakatifu, maana kwa nguvu zangu siwezi, katika jina la Yesu Kristo. Na mwisho utukufu na heshima zikapate kukurejea wewe, na kila mwenye pumzi aseme amen. Nilikuwa nasema nilipita mahali nikakutana na kesi moja. Mwanamke mmoja amemng'ata mwenzake akatema nyama chini. Sasa wakina mama meno punguzeni. Amemng'ata eti, afu ameenda kukatiwa rabii. Sasa nimemkuta, maana ni ndugu najuana, nikamuuliza vipi, mbona uko huku? Ai, nimeng'atwa. Na nani na fulani. Si. Ai, maisha Mungu atusaidie. Yaani mtu anamng'ata mwenzake. Hayo yote ni dhambi. Baada ya kupungukiwa na utukufu wa Mungu, ndio maana watu wamekuwa hawana ile, yani amuone mwenzake kwamba anaumia, au mtu anamkata mwenzake no? Mbaya. Ya, turudi tu kwenye neno la Bwana. Leo ilikuwa sio siku yangu, ilikuwa ni siku ambayo ni ya Nendeni, na leo aliokuwa anahubiri ni Gabriel kutoka Ngulelo, lakini hata jana amekuja akaoneshwa hii keyboard inavyopigwa ili leo tuweze kuwa naye, kwa sababu Justin yuko kule Urisho, lakini kulingana na mambo ambaye yamejitokeza ameshindwa. Kaniambia mtumishi uendelee hivyo, na mimi nilikuwa sasa, unajua ndio ule wakati ufaao na usiofaa, na mimi nikasema sawa, na Mungu akanipa neno hili. Kichwa cha somo kinasema Biblia ni neno la Mungu. Nataka tujifunze Biblia ni neno la Mungu. Biblia ni neno la Mungu. Kuna mafundisho mengi katika dunia ya leo yanazungumza kuhusu habari ya Biblia sio neno la Mungu. Ni wazungu kwa akili zao na ujanja wao wameandika ili wapumbavu wazidi kuwa wapumbavu. Ndivyo wanavyosema kwamba Biblia sio neno la Mungu. Na sisi tunataka tujifunze ili kufahamu Biblia, je, ni kweli ni maneno ya hao wanayesema kwamba ni neno la Mungu au sio neno la Mungu? Na kumbuka tunazungumza sisi kama Wakristo. Biblia inahitaji uiamini, sababu kama ni mpagani ni ngumu sana kuelewa kwamba Biblia ni neno la Mungu, itakuwa ni ngumu. Lakini kama Mkristo kwanza lazima uamini. Unapoamini kwamba Biblia ni neno la Mungu, basi kilichoko ndani yake kitakusaidia kwenye maisha yako. Tunapozungumzia Biblia tunazungumzia nini? Biblia ni sauti yake yeye aliyeketi katika kiti cha enzi. Kila kitabu chake, kila ukurasa wake, kila mstari wake, kila neno lake, kila sauti yake, kila barua yake ni maagizo na matamko ya yeye aliye juu. Nimekuambia Biblia ni sauti yake yeye aliyeketi katika kiti cha enzi. Kila kitabu chake, kila ukurasa wake, kila mstari wake, kila neno lake, kila silabi yake, kila barua yake ni maagizo na matamko ya yeye aliye juu. Biblia ni neno la Mungu, sio kipande fulani kiasi au kipande fulani zaidi, lakini vyote kuanzia mwanzo mpaka mwisho mwa Biblia ni matamko yake yeye aliyeketi katika kiti cha enzi, na haina dosari, ni sahihi. Kuanzia mwanzo mwa Biblia unapojua wewe mpaka mwisho ni matamko ya Mungu. Biblia ni matamko ya Mungu. Tunaposema kwamba Biblia ni neno la Mungu, sio kipande fulani zaidi au kipande fulani kiasi, Kirudi hapa kwenye mstari wa 16 wa Timotheo wa pili 3:16, amesema kila andiko kwenye Biblia yako itakuwa imeandikwa kila andiko lenye, hata ile pale kubwa nimecorrect pale, itakuwa imeandikwa kila andiko lenye, na Biblia yako itakuwa imeandikwa hivyo ya Kiswahili. Kwenye lugha mama ya Kigiriki hamna hilo neno lenye. Neno lililoko pale ni kila andiko ni. Ndio maana mimi sijasoma lenye, nimesoma ni. Sasa si una Biblia uangalie hapo? Shida hauna Biblia. Unataka uangalie hapo ili uone kama ni sawa, ili iweze kukusaidia kuelewa, kwa sababu kuna watu wanapita kwenye nyumba za watu na kupotosha watu. So ukiona hivi ni siku chache ambazo tunapata kama hivi. Hapo ndio maana kwenye hii definition ya pili inasema Biblia ni neno la Mungu, sio kipande fulani zaidi au kiasi, kwa sababu kuna wanayesema kwamba anaposema kwamba kila andiko lenye, maana yake ya kwamba kwenye Biblia kuna andiko ambalo si la Mungu. Anasema kwa mfano pale kwenye Mwanzo sura ile ya 3 mstari wa kwanza pale, lile sio neno la Mungu, lile ni neno la shetani alivyomtumia Ibilisi, nyoka. Yale sio maneno ya Mungu pale. Okay, tutafika hapo. Neno Biblia linatokana na lugha mbili. Neno Biblia linatokana na lugha mbili. Lugha mbili tofauti. Nazo ni ya kwanza ni Kigiriki na ya pili ni Kilatini. Kigiriki wanaita Biblos. Haya ndio kaya ulikuwa unataka hiyo. Kilatini, Kigiriki Biblos. Kilatini inaitwa Biblia. Biblos maana yake ni kitabu. Kadhalika Kilatini Biblia maana yake ni kitabu. Ndio tafsiri yake. Na sasa wakati huo tulikuwa hatuna hivi. Sisi tuna Biblia yenye vitabu 66. Hii ndio Biblia yetu kamili, achana na ile ina vitabu 82, sijui 85, sijui 80 na ngapi. Sasa hivi wanaendelea kuongeza. Kila papa anavyopublish kitabu, najua papa, si mnamjua papa? Kila papa anavyoandika kitabu anakiweka pale. Kuna Makaben, sijui kuna Yoshua bin Sira, vile kulingana na wale ambao waliokuwa wamepewa nafasi. Sio maandiko, zile ni hadithi tu ambazo zinaweza kuwa katika kuhekimisha hivyo. Lakini Biblia yetu ina vitabu 66. Agano la Kale ni vitabu 37, Agano Jipya ni vitabu 27. Nipiga hapo 66, sijui nimekosea. 37 kwa 27. Yeah. 39 kwa 27. Yeah, tunapata 66. Hiyo ndio Biblia yetu. So neno Biblia, Biblos, ni kitabu. So kwenye kipindi hicho, kwenye karne hiyo, kipindi cha Yesu, cha mitume, tulikuwa hatuna Biblia yenye agano, tulikuwa tuna kitabu chenye Mwanzo, Kutoka, Hesabu, Walawi, alafu Kumbukumbu la Torati. Kulikuwa kuna kitu kinaitwa scroll. Scroll ni zile, sisi tunahitaji Kiswahili, zinakuwa zinakunjwa hivi au inafunguliwa hivi. Kwa mfano Yesu alipokwenda akasema nipe gombo la chuo, aliletewa hivi, ilikuwa imesokotwa hivi, afu ikafumuliwa akasoma kwenye kitabu cha Isaya. Akasema na roho ya Bwana hii juu yangu hivyo. So kulikuwa hakuna hivyo, lakini ashukuriwe Mungu kwamba kuna watumishi wa Mungu ambao walikuja kwa msaada wa Roho Mtakatifu wakaanza kupanga Biblia, kitabu cha Mungu. Kwa lugha rahisi, Biblia ni kitabu cha Mungu kulingana na neno Biblos, kitabu cha Mungu au neno la Mungu. Sasa walipokuja wale wakaanza kupanga, wakafata, wakajua Mwanzo inaishia kurasa hizi, wakajua sio kazi rahisi, ujue Mungu alifanya kazi kubwa sana. Kutoka inaanzia hapa inaishia hapa, Hesabu inaanzia hapa inaishia hapa, Kumbukumbu Walawi, Kumbukumbu la Torati, Yoshua, Waamuzi, sijui Ruthu, Sijui Esther, sijui nyakati wa Samuel wa kwanza, Samuel wa pili, hivyo nyakati wa kwanza, nyakati wa pili, wafalme wa kwanza, wafalme wa pili, hivyo walipewa neema, sio kazi rahisi. Ndio jana leo Kaya alikuwa ananiambia kweli nyie watu mnasoma vitu vingi. So wale watu walikuwa wamepewa neema ya kuweza kupanga ili leo sisi tunakuja tunaipata kirahisi, kwa sababu ilikuwa ni kama notes tu ziko zimepangwa kwenye mashelf hivyo. Kulikuwa hakuna mwanzo kutoka hivyo, ulikuwa unaenda hapa leo tunahitaji kusoma gombo la chuo kutoka kwenye kitabu cha Isaya, kwenye notes hiyo, hizo scroll wanaenda wanachukua. Lakini leo tunayo imepangwa kwenye sehemu moja, na sasa tunaita Biblia, na sasa tunaita kitabu cha Mungu, na sasa tunaita neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Okay, turudi sasa hapa kwenye tuone. Hiyo ilikuwa ni definition yangu tu nimekupa kulingana na kusoma maandiko na kuona. Ndio maana nikakwambia kwamba ni sauti ya yeye aliyoketi katika kiti cha enzi. Neno ni neno la yeye aketie katika kiti cha enzi. Sasa turudi hapa kwenye maandiko. Je, maandiko yanasema nini kuhusu habari ya neno la Mungu? Maandiko yanasema nini kuhusu habari ya neno la Mungu? Timotheo wa pili 3:16-17. Kila andiko ni pumzi ya Mungu, lafaa kwa mafundisho, lafaa kuonya watu makosa yao na kuwaongoza na kuwaadabisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema. Sasa nimekwambia hapo, Biblia yako itakuwa imeandikwa kila andiko lenye. Ikiwa kila andiko lenye, maana yake kuna ambalo halina pumzi ya Mungu. Na tunapozungumzia pumzi ya Mungu, tunazungumzia kwenye Mwanzo 2 mstari wa 7. Na Mungu akampulizia yule mtu pumzi puani, naye akawa nafsi hai. Alimpulizia pumzi ya uhai puani, na yule mtu aliyekuwa amemuumba akawa nafsi hai. Kabla ya mwanadamu kupuliziwa pumzi ya uhai, alikuwa kama mdoli. Lakini baada ya kupuliziwa ile pumzi, akawa nafsi hai, akaanza kufunction, akaanza kufanya vile Mungu alivyokuwa anataka. Baada ya anguko, mwanadamu hakuwa na pumzi iliyo hai tena. Baada ya anguko, mwanadamu akawa na pumzi ya mauti, kwa sababu ndicho Ibilisi alikuwa ameingiza kwake. Alienda kinyume na maagizo ya Mungu, na mwanadamu kuanzia hapo akaanza kufa. Na nimeshakufundisha kuna aina tatu ya vifo, sitaki kuzungumzia hapo. Sasa Biblia inaposema kila andiko ni pumzi, hilo neno ni kutoka kwenye Greek ene, maana yake kwenye wale wanaijua vifungu vya sheria, kwenye vifungu vya maneno, kwenye part of speech, nafikiri ni third person singular. Yaani hiyo ni kama vile unavyotengeneza sentensi, mimi ni mwanafunzi. Huwezi kusema mimi lenye. Umeona hiyo? Mimi ni mwanafunzi. I am. Umeona? He is. Umeona? Inakaa hapo. He is. Kwa hiyo lazima iwe is hivyo. He is, she is, it is. Umeona inavyokuwa hapo. So ndio kadhalika na hapa. Kila andiko ni, every scripture is given. Umeona sasa kwenye Kiingereza inavyokaa. Every scripture is given. Hauwezi kusema every scripture that given. Ukishasema that, maana yake umevuruga kuanzia, yaani umeshaivuruga Biblia. Na ndio maana pale kwenye Biblia yetu kubwa nimerekebisha na hapa, na wewe hapo kata andika hapo ni, kwa sababu ndivyo inakaa hivyo. Ukishasema kila andiko lenye, maana yake kuna andiko halina. Na ndio sasa hawa ambao ni walimu wa uongo wanachukua hapo na kuanza kutembea nayo. Unaona Biblia inasema kila andiko lenye, maana yake kuna ambalo halina pumzi. Lakini ikiwa kila andiko ni, so makosa yanakuja kulingana na waliokuwa wananakili. Iliponakiliwa hii Biblia yetu ni nzuri. Biblia zimekuwa, yani tuna Biblia za ovyo, lakini angalau hii ni Biblia kulingana na iliponakiliwa, walipoikopi ili tupate Biblia ya Kiswahili, Ile Biblia ya Kiingereza inategemea walikuwa wameweka msamiati gani, neno gani hapa, neno gani hapo. Lakini sasa ukienda, kwa sababu wao walikuwa wana copy, tofauti na mimi ninayefundisha, naliangalia hili neno kutoka kwenye lugha mama kuja kwenye lugha ya Kiingereza kwenye lugha yetu ya Kiswahili limekaaje. Sasa hili neno maana yake ni kila andiko ni pumzi ya Mungu. Kwa hiyo Biblia yote kwa maana hiyo, kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo, kila kilichoko ndani yake ni pumzi ya Mungu. Na pale kwenye definition yangu nimesema hadi silabi ni pumzi ya Mungu. Na ndio akasema moja, jua kwa mfano pale kwenye Mwanzo 1:1 hapa nikuoneshe kitu hapa ili uweze kuelewa kulikuwa kuna masharti ya kuandika Biblia ya Kiebrania. Biblia inasema hapo mwanzo Mungu, walikuwa wakifika kwenye hilo neno Mungu, Elohim, inaandika neno ile L, anaandika na kalamu moja, anaenda anaoga, ananawa na anabadilisha kalamu. Nakumbuka kalamu zao zilikuwa ni zile za kuchomvya kwenye wino, afu anaandika. Umeona? Kwa sababu ni mtawala, ni mfalme. So walikuwa wakienda pale wakiandika herufi moja. Akifika hapo kwenye Mungu au Bwana, akifika hapo anaandika herufi moja, anaenda anaoga. Maanake akishaandika ile herufi moja tayari ameshakuwa mchafu. Anaenda anaoga, anabadilisha mavazi na nguo na kiandikio, anakuja anaandika. So neno la Mungu limeandikwa, sio kimchezo, sio kimchezo. Kwa hiyo kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo ni pumzi ya Mungu, na ndio maana anasema moja, lafaa kwa mafundisho, linafaa kufundisha. Kile kitabu cha Wakolosai 3:16, na neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu. Kwa sababu gani? Paulo anawaambia Wakolosai, kwa sababu linapokaa kwa wingi ndani yenu linawafundisha, linawafundisha. Neno la Kristo na likae kwa wingi kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo. Kama Mkristo aliyo hai anapaswa kuijua Biblia, kwa sababu Biblia ni neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia mbili, kila andiko ni pumzi ya Mungu, linafaa kuonya watu makosa yao, linafaa kuonya watu makosa, linaonya kwamba ulichokifanya 1, 2, 3 ni makosa. Lakini tatu, linafaa kusahihisha watu njia zao, linafaa kusahihisha kwa sababu ni pumzi ya Mungu. Na Biblia inasema pumzi ya Mungu ni taa ya mwanadamu. Pumzi ya Mungu inapeleleza, na pumzi ya Mungu ni neno lake. Linafaa kusahihisha njia zako, kwamba usiende hivi, rudi hapa, kwamba usiende huku, kaa hapa, tulia hapo hapo. Lakini nne, linafaa kuelimisha watu maisha yao, neno la Mungu, kwa sababu ni pumzi. Na linapoelimisha, maanake linarudisha ule uzima ulioondolewa na Ibilisi, kwa sababu ni pumzi ya Mungu. Kwa sababu gani? Maanake kuna sababu. Mstari wa 17 kuna sababu anaposema kila andiko ni pumzi ya Mungu, lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kuwaadabisha katika haki. Nataka uone mstari wa 17, ili mtu wa Mungu, angalia neno mtu wa Mungu pale mstari wa 16 anasema kila andiko ni pumzi ya Mungu. Mstari wa 17, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema. Nataka neno ili, maanake ni kwa sababu. Kwa hiyo linafaa kwa mafundisho, linafaa kuonya, linafaa kusahihisha na kuelimisha, ili mtu wa Mungu awe sahihi. Umeona hiyo? Ili mtu wa Mungu awe kamili, complete, awe kamili. Unakamilishwa kwa neno la Mungu, unakamilishwa kwa kila andiko ambalo Mungu amelitamka hapa kwenye Biblia. Haukamilishwi na kitu chochote. Kama Wakristo tunakamilishwa na neno la Mungu katika maisha yetu, Kwenye jamii tunaishi, tunakamilishwa na neno la Mungu. Ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema. Ili uweze kutenda tendo jema, mambo mema, ni lazima neno la Mungu likufundishe kwamba unatakiwa ufanye 1, 2, 3 kwa ajili ya hii na hii na hii. Ndivyo vile neno la Mungu lilivyo. Kwa hiyo tunapozungumzia kuhusu Biblia, maandiko yenyewe yanasema kila andiko lililopo kwenye Biblia hii, kwenye kitabu hichi, ni pumzi ya Mungu. So unaposoma maandiko unasoma pumzi ya Mungu. Unaposoma yaliyotamkwa huku, hausomi matamko ya watu, unasoma matamko ambayo Mungu aliyatamka. Kwa namna gani? Mungu alitamka kwa namna gani? Kipengele cha pili, waraka wa pili wa Petro 1, waraka wa pili wa Petro 1 mstari wa 20 na wa 22. Maandiko yanasema hivi. Maandiko yanasema hivi: mkijua neno hili kwanza, ya kwamba hakuna unabii katika maandiko upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani tu. Maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena iliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Nataka uone huo mstari wa 20. Mkijua neno hili kwanza, maana yake nini? Mkijua msingi huu, au kwa lugha nyingine, mkijua ukweli huu ya kwamba, mkijua ukweli huu ya kwamba hakuna unabii katika maandiko. Nataka uone hiyo neno unabii, maanake hakuna ujumbe katika maandiko. Maandiko yapi? Katika maandiko haya kwenye vitabu 66 vya Biblia. Hakuna ujumbe katika maandiko upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani tu. Maanake hakuna ujumbe katika maandiko upatao kuelezewa kama mtu apendavyo. Leo watu wanasema hii sio neno la Mungu. Kuna bwana mmoja alikuwa anasema hili sio neno la Mungu. Tena akaja hapa nikuoneshe. Akaja hapa akasema hivi. Kile kitabu cha Zaburi ya 119. Nikusomee, nikuoneshe watu wanavyokosea maandiko, na wanapokosea maandiko maana yake wanamkosea Mungu. Na kumbuka hiyo, kuna Biblia inasema ukipunguza, ukiongeza kuna mapigo. Zaburi ya 119 mstari wa 105 anasema hivi: neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Sasa anatafsiri neno debar Kiebrania. Neno kwanza analikosea, maanake neno anasema si hili. Ukija kwenye Biblia maanake ni unatafuta neno la Mungu, lakini sio kwamba hili ndio neno la Mungu. Umeona hiyo? Kitu gani anajitengeneza? Na hapo amejiandika jina lake ni nabii fulani. Kitu gani anatengeneza hapo? Anaposema neno lako ni taa, maana yake sio hili, ni lile yeye analolizungumza. Lile analolizungumza yeye. Kwa mfano kama mimi hapa ninapokuambia, sio hii. Yale ninayozungumza mimi ndio neno la Mungu, lakini sio hili lililoandikwa hapa. Sasa kwenye kutafsiri maandiko kuna vitu kadhaa ambavyo lazima uvijue. Kuna kitu tunaita context, mazingira ya kifungu au ya kitabu au ya ukurasa, passage. Lakini kitu cha pili ni content, maudhui. Kitu cha tatu tunasema ni theology. So kama theology yako ni mbovu, tafsiri yako ya maandiko itakuwa mbovu. Sasa angalia, turudi kwenye context, mazingira ya kifungu. Lazima urudi sura ya kwanza, sura ya 19 mstari wa kwanza. Biblia inasema hivi, mstari wa kwanza inasema, heri waliokamili njia zao waendao katika sheria ya Bwana. Umeona hilo neno? Context yake, waliobarikiwa. Hiyo ndio context. Mazingira ya mstari wa kwanza unaonesha heri waliokamili njia zao. Manake wamebarikiwa waliokamili njia zao, wanaefanyaje? Wanaefuata, wanayetembea katika sheria ya Bwana. Unarudi kwenye waraka wa pili wa Timotheo 3:16, Kila andiko ni pumzi. Kwa hiyo sheria ya Mungu ni hii Biblia, maagizo ya Mungu, ambaye Biblia inasema lafaa kwa mafundisho, lafaa kwa kuonya, lafaa kwa kuelimisha, lafaa kwa kusahihisha. Sasa ukitembea kwenye maagizo hayo ambayo ni Biblia, hapo moja mstari wa 119 sura hapo kwenye Zaburi 119 mstari wa kwanza akasema heri. Sasa ndio ukija kwenye mstari wa 105 anasema neno lako ni taa. Maana yake kama mwanga unavyomuongoza mtu usiku asiingie kwenye shimo, kadhalika na neno lako. Kumbuka Zaburi ya 51 inaonyesha kutubu kwa Daudi. Zaburi ya 51 kwa ile dhambi aliyoifanya ya kumuua Uria, anatubu pale. Zaburi ya 51 ukienda pale anatubu, ile ni toba baada ya kumuua Uria kwa ajili ya mke wake. Nathani akatumwa kwa Daudi. Nakupa huo mfano tu baadaye. Nathani akatumwa kwa Daudi, akaambiwa nenda ukamwambie Daudi, na akaenda kwa mfalme, na mfalme akamwambia umefanya dhambi. Na Daudi baada ya kuambiwa na nabii, na Biblia imerekodi, baada ya kuambiwa akasema nimefanya dhambi. Na unajua kabisa ile dhambi manake alitakiwa apigwe mawe mpaka afe, ndio ilikuwa sheria. Alitakiwa afe, ni mfalme, naye alitakiwa afe kwa sababu aliua. Lakini maandiko yanasema Nathan akamwambia hutakufa, lakini kitakachozaliwa kutoka kwenye tumbo la yule mama kitakufa. Kwa maana nyingine, yule mtoto ndo alibeba ule uovu wa baba yake. Kwa maana nyingine aliyoadhibiwa, maana yale ni matokeo ya Daudi alichokifanya, matokeo ya dhambi Daudi aliyoifanya, mtoto akafa. Tutakuja kuona pale. Sasa nilichokuwa nakwambia ni nini? Nilichokuwa nakwambia ni kwamba unapotafsiri maandiko ni lazima ujue hivyo vitu vikazaa nilivyokuambia: context, content na theology na geography. Sababu ukijua geography utaelewa Yesu alizamishwa kwenye maji. Unaona hiyo? So neno lako ni taa ya miguu yangu. Ametoa mfano wa taa, akatoa mfano wa mwanga. Kwa hiyo neno la Kristo ni mwanga. Na ukienda kwenye Yohana 1:1 kuanzia ukienda pale kuanzia mstari wa 14 kama sikosei, Biblia inasema nuru imekuja ulimwenguni, nayo giza inafanyaje? So neno la Kristo ni nuru, maana yake ni mwanga, linamulika. Linapomulika maisha yako, maana yake unakuwa kamili. Na ndio sasa Petro anatuambia hivi. Petro anatuambia hivi. Kwa nini nimekupeleka kwenye Zaburi? Nimekupeleka pale maana yake maandiko hayatafsiriwi kama apendavyo mtu. Na ndio anasema mkijua neno hili kwanza, msingi huu ya kwamba katika maandiko, ya kwamba hakuna unabii katika maandiko upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani tu. Mstari wa 21. Maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu. Unabii, ujumbe wa Mungu ulioko kwenye maandiko hapa, haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu. Angalia, bali wanadamu walinena iliyotoka kwa Mungu akiongozwa na Roho Mtakatifu. Walinena yaliyotoka kwa Mungu. Na ndipo hapa sasa nataka kukupa mfano wa Daudi na Nathani. Kile kitabu cha Samueli wa kwanza, Samueli wa pili sura ya 12. Tufike tu hapo, tusichoke, tunamalizia hapo saa 6:01 kasoro. Samueli wa pili 12, nikusomea hapo ili uone, nikupe huo mfano ili ujue kwamba hakuna unabii unaletwa kwa mapenzi ya mtu. Sura ya 12 Samueli wa pili, maandiko yanasema hivi: ndipo Bwana akamtuma Nathani. Nataka uone neno ndipo Bwana. Hapo neno Bwana, Wayahudi Kiebrania, kwa lugha ya Kiebrania neno Bwana ni mtawala. Iliandikwa B, akaenda akaoga, akanawa, akafanya kile alichokifanya, akabadilisha kalamu, Akaja baada ya neno B akaandika W. Hivyo kwa sababu huyu ni mfalme, ni mtawala. Ndipo Bwana akamtuma Nathani aende kwa Daudi, naye akamwendea. Akamwambia, palikuwa na watu wawili katika mji mmoja. Mmoja wao alikuwa tajiri, wa pili maskini. Yule tajiri alikuwa na kondoo na ng'ombe wengi sana, bali yule maskini hakuwa na kitu ila mwanakondoo mmoja mdogo ambaye amemnunua na kumlea, naye akakuwa pamoja naye na pamoja na wanaye, hula sehemu ya posho lake na kukinyoa kikombe chake na kulala kifuani mwake. Akakwea akawa kwake kama binti. Mstari wa 4. Hata msafiri, manake mgeni, hata msafiri mmoja akamfikiria yule tajiri, naye akaacha kutoa mmoja wa kondoo zake mwenyewe au mmoja wa ng'ombe zake mwenyewe ili kumwandalia yule mgeni, yule msafiri aliyemfikiria, bali alimnyang'anya yule maskini mwana-kondoo wake akamwandalia yule mtu aliyemfikiria. Mstari wa 5. Nataka uone mstari wa 5. Ndipo hasira ya Daudi ikawaka sana juu ya mtu yule, maanake juu ya yule tajiri, kwa kuchukua yule kondoo wa yule maskini, na alikuwa na mali za kutosha kumwandalia mgeni. Ndipo hasira ya Daudi ikawaka juu ya yule mtu, akamwambia Nathani, aishivyo Bwana, mtu yule aliyetenda jambo hili hakika yake astahili kufa. Umeona hiyo? Astahili kufa. Hajajua anajiingiza kwenye upanga, kwa sababu Nathani alitumia, unajua Mungu alimpa ujumbe, na unaenda kuongea na mfalme, ni mtawala, anaweza kukata shingo yako hivi shwa, na hakuna anayezungumza. Nathani akatumia, maanake akatumia, akatafuta. Naendaje kumwambia mfalme? Sikiliza mstari wa 6. Naye atamrudishia, huyo ni Daudi anazungumza, naye atamrudishia yule mwana-kondoo mara 4, kwa sababu ametenda neno hili na kwa sababu hakuwa na huruma. Nukta. Ikawa imeishia hapo habari ya Daudi. Mstari wa 7. Basi Nathani akamwambia Daudi, wewe ndiye mtu huyo. Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, nalikutia mafuta, maanake nilikutawaza uwe mfalme juu ya Israeli, nikakuokoa na mkono wa Sauli, nami nikakupa nyumba ya bwana wako na wake za bwana wako kifuani mwako, nikakupa nyumba ya Israeli na ya Yuda. Na kama hayo yangelikuwa machache, ningalikuongezea mambo kadhaa wa kadhaa. Kwa nini umelidharau neno la Bwana? Umeona hiyo? Kwa nini umelidharau neno la Bwana na kufanya yaliyo mabaya machoni pake? Umempiga Uria Mhiti kwa upanga, nawe umemtoa mkewe awe mke wako, nawe umemuua huyo kwa upanga wa wana wa Amoni. Sasa angalia mstari wa 10. Basi sasa upanga hautaondoka nyumbani mwako, kwa sababu umenidharau ukamtoa mkewe Uria Mhiti kuwa mke wako. Bwana asema hivi, angalia, nitakuondokeshea uovu katika nyumba yako, nami nitawatoa wake zako mbele ya macho yako. Angalia hiyo, na kumpa jirani yako, naye atalala na wake zako mbele ya jua hili, manake mchana. Maana wewe ulilifanya jambo hili lile kuwa siri, bali mimi nitalifanya jambo lile mbele ya Israeli wote na mbele ya jua, manake katika uwazi. Daudi akamwambia Nathan, nimemfanyia Bwana dhambi. Nathan akamwambia Daudi, Daudi akamwambia Nathan, nimemfanyia Bwana dhambi. Nathan akamwambia Daudi, Bwana naye ameiondoa dhambi yako, hutakufa. Lakini kwa kuwa kwa tendo hili umewapa adui za Bwana nafasi ya kukufuru, mtoto atakayezaliwa kwako hakika yake hatakufa. Consequence, matokeo ya dhambi. Kwa hiyo usije ukajidanganya, dhambi unayoifanya ina matokeo yake. Alifanya kwa siri, Mungu akaifunua. Sasa nilikuwa nataka kukuambia kitu gani? Tumejifunza hivi ya kwamba hakuna popote unabii, kuonesha hapa, maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali mwanadamu aliyanena iliyotoka kwa Mungu akiongozwa na Roho Mtakatifu. Mwanadamu aliongozwa na Roho Mtakatifu Kunena kile Mungu alikuwa anataka anene. Nathan kapewa ujumbe kupeleka kwa mfalme. Ingekuwa ni ujumbe wa mwanadamu, ingekuwa ni ujumbe wa mwanadamu, maana yake Nathan asingepeleka, kwa sababu anapeleka kwa mfalme. Hauwezi tu toka from nowhere ukaenda kwa Samia ukamwambia kuna 1 2 3. Yaani pale getini wewe habari yako inaishia pale, hata hujafika kwa Samia. Pale tu getini unapoenda Ikulu pale. Lakini Nathan alienda, nabii amepewa ujumbe na ikarekodiwa. Sasa angalia, anamwambia ya kwamba umefanya 1 2 3, umelidharau neno la Bwana kwenye zile amri 10. Amri ya 10 ndio maana au umelidharau neno la Bwana. Maana yake sheria ya Bwana inasema usimtamani mke wa jirani yako. Na yeye alitamani, akamchukua na akaoa. Na alifanya kwa siri na Mungu akaiweka. Hakuna dhambi unaweza kufanya kwa siri alafu ukaificha. Dhambi ni kama moto. Hakuna jinsi unaweza ukachoma majani pale ukasema hakuna watu hawataona moshi. Dhambi ni kama moto. Unapofanya kwa siri, moshi unatoka na watu wataona kwamba moto unawaka pale. Angalia consequence ya ile. Wake zake, mtoto aliyetwaliwa pale na wake zake watalalwa mchana kweupe kwa sababu ya dhambi. Hayo ni maagizo ya Mungu. Hayajaletwa kama mwanadamu vile alivyokuwa anataka. Ni Mungu alivyokuwa anataka. Kama ilikuwa ni mwanadamu anataka ule ujumbe uende, Nathan asingeenda kupeleka ule ujumbe. Lakini kwa sababu ni maagizo na matamko ya Mungu. Tunaposema maagizo, Biblia ya Kiingereza tumia neno command. Neno command lina nguvu zaidi ya maagizo. Maana yake ni kwamba umeagizwa. Ndio maana manabii kwenye Agano la Kale walikuwa wanasema thus says the Lord, asema Bwana. Sio hawa leo wanaota wamekula wameshiba na wanasema ndoto zao wanazoota usiku. Asema Bwana Mungu wa majeshi. Shasema hivyo mfalme anakaa, ehe, ni 1 2 3. Hilo ndio neno la Bwana. Kwa hiyo ni lazima tujue ya kwamba Biblia ni neno la Mungu. Na kama neno la Mungu alikuletwa kwa mapenzi ya mwanadamu, ni Mungu aliongoza watu kwa Roho Mtakatifu kusema yale aliyokuwa anataka yazungumziwe. Maana unabii, neno maana ni kwa sababu. Kwa sababu ujumbe haukuletwa popote kwa makusudi ya mwanadamu, bali wanadamu waliyanena iliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kilichoko huku chote ni matamko na maagizo ya Mungu. Kwa hiyo unapotembea na hii, unapokaa nayo nyumbani kwako, unapokwenda nayo kanisani, kwenye Bible study, kumbuka unalo neno la Mungu 100%. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu 100%. Mtu yeyote asije akakwambia kwamba hili sio neno la Mungu. Mwambie hii ni pumzi ya Mungu. Tena linafaa kukuadabisha wewe wa kwanza ambaye unakataa kwamba hili si neno la Mungu. Mungu ni hai, ninakushukuru kwa ajili ya ujumbe huu mzuri. Tunalibariki na kuliinua jina lako. Umetufundisha Bwana, umetuwezesha kuelewa kwamba neno Biblos ni kitabu chako. Biblia ni neno lako. Neno lako, neno lako Bwana. Tusaidie kuelewa ndani, tusaidie kuelewa yaliyoko ndani yake. Tujalie kuyajua maandiko haya. Bariki watoto wako hawa watokapo na waingiapo, kila wasomapo neno hili, Yehova ukazidi kuwabariki. Yehova ukawape Roho wako Mtakatifu ili wakaelewa yaliyoko ndani yake. Katika jina la Yesu Kristo, na kila mwenye pumzi aseme.